Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rubynah. Tuko hapa na mwanadada Rubynah. Jamani, nadhani huyu watu wote tunamkumbuka, tunamfahamu. Japo kwa sasa hivi ndo hivyo kashatoka mikononi mwa Haji Manara. Huyu ni ex-wife wa kwake Haji Manara. Ex-wife wa kwake Haji Manara. Sasa moja kati ya wanawake ambao walikuwa wanaonekana kiukweli wastaarabu sana ni huyu mke mkubwa ambaye ni Rubynah. Kipindi yupo na Rushaynah, manake huyu ndo alikuwa mkubwa, Rushaynah mdogo. Watu walikuwa wanamsema sana kwamba Rushaynah hajatulia. Watu walikuwa wanamsema sana Rushaynah kwamba mwanamke ambaye anaonekana ni gumegume wa mjini, unajua zile. Lakini huyu Ruby watu walikuwa wanamsifia ni mpole, anajitambua na nini na vitu kama hivyo. Lakini kumbe bwana, kulikuwa na maisha yake nyuma ya pazia ambayo ni mtaalamu kwayo pia. Yaani kuna maisha ambayo alikuwa anaishi kwa Haji Manara, lakini pia kuna maisha yake mengine ambayo alikuwa pia ni mtaalamu kwayo, yani ameyazoea au alishagawahi kuyaishi before. Mange Kimambi mara nyingi alikuwa anasema hicho kitu kwamba bwana, huyu mwanadada msimuone hapo jamani, amefanya vitu vingi sana Dubai. Yaani mpaka hapo amekuja kutulia kwenye ndoa na Haji Manara. Manake mwenyewe tu anaona da, hebu acha tu niendelee kukomaa hapa kwa sababu vitu nilivyovifanya Dubai nikisema nivirudie tena hapana. Bora tu niendelee kukomaa kwenye ndoa. So Mange Kimambi akawa anasema huyo mdada anapigwa matukio lakini hatoki hapo kwa sababu anajua maisha yake ya nyuma yalikuwa ni ya hovyo sana. Watu walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kamaanisha. Sasa hivi baada ya kuachana na Haji Manara, kiukweli amekuwa ni mwanamke ambaye watu wote wanashangaa. Au sio wote, wengi wanashangaa. Jinsi ambavyo anakula shisha, anavuta shisha, amekuwa mtu wa klabu, amekuwa mtu wa kuruka na viwanja, amekuwa ni mtu ambaye yani amechangamka kwa kifupi, au sio? Yani kila mmoja amebaki anashangaa kwamba he, Ruby kawaje jamani, mbona tena hivi? Alikuwa ni mtu wa ushungi, alikuwa ni mtu wa stara kila siku, lakini kumbe kuna maisha mengine ambayo Ruby bwana waga labda alikuwa ameshawahi kuyaishi au anayatamani kuyaishi au hivyo, yani I don't know. Lakini ndio hivyo, kuna maisha ya ushungi lakini pia kuna maisha yake hayo ya kimtani mtani. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Rubynah Nyoso anasema kwamba na kati ya shisha. Rubynah Nyoso na kati ya shisha tangu amwache Manara yuko free jamani hadi raha. Anasema kwamba ila kakaako kwamba ila kakaako mpaka leo hajaseto. Anasema kwamba du, wacha tuendelee kucheki hii movie wapi itaishia. Kwamba bwana Haji Manara mpaka leo bado hajaseto, lakini mwanamke ndo hivyo anakula zake shisha, anakula zake burudani na kwa kwenda mbele. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nataka shisha shisha shisha, maana ameandika wimbo wa Mario. Yakaja akasema mimi napenda shisha shisha, vuta bomba mbili, tolea moshi makalioni. Anasema kwamba jambe moshi jambe moshi. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hawa wameachana, huyu si ana mtoto jamani. Huyu akaja akasema kwamba kwani ukiwa na mtoto uachwi? Huyu akaja akasema kwamba shangaa, mimi nimeachwa, mtoto ana siku 2 kazaliwa. Jamani, watu wana roho mbaya. Huyu hapa anasema ameachwa, mtoto ana siku 2 kazaliwa. Kwa sababu kwamba kuna watu wanaachwa wako leba, mtu anajifungua, mtu anapigwa pale pale kitu kizito kichwani. Huyu akaja akasema kwamba sijamaanisha hawaachwi, alikuwa anamsifia sana, wameachana lini tena jamani? Alisema ni mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye kujitambua. Sasa imekuwaje tena wameachana? By the way, kipindi kile ambapo Haji Manara ameachana na Rushaynah, aliweza kumsifia sana Rubynah bwana. We mwanamke amenipa pole, amenifuata na kunipiga kofi mgongoni na kuniambia kaa tulia. Unaona bwana. So yeah, Haji Manara alimsifia sana. By the way, ukiwa na mwanamke wako anakufanyia mazuri, lazima umsifie. Mabaya aga yapo tu.
Haimaanishi kwamba eti kwa vile wameachana basi hakuwa anafanya mabaya. Hakuwa anafanya mazuri, kwamba yote alikuwa ni mabaya tu. Hapana. Kulikuwa na moment nzuri ambazo alikuwa anapitia na Haji Manara, lakini pia kulikuwepo na moment mbaya ambazo walikuwa wanapitia na Haji Manara. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wa Manara au? Huyu akaja akasema watu wanaachana na mimba sembuse kuwa na mtoto. Huyu akaja akasema hapo sasa, anasema kwamba yani watu hata bado kitovu hakijatenganishwa mtoto tayari kasha, kwamba mtu tayari kashaachwa. Kasa kwamba ukiwa kwenye ndoa kama una mimba haramu, kuachwa hali ya kuwa una mimba mpaka ukishajifungua hapo haraka ruksa kutembea. Anasema ukiwa kwenye ndoa kama una mimba haramu, kuachwa hali ya kuwa una mimba mpaka ukishajifungua hapo haraka ruksa, anasema kwamba kutembea. Sijui huyu ana maana gani jamani. Yakaja akasema pia kwamba kumbe ndoa inafanya watu wachoke. Sasa hivi naona kama amependeza zaidi. Yakaja akasema ogopa ndoa. Yakaja akasema kwamba we acha tu ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba kujifariji, kumbukeni asilimia kubwa ya wanawake wananenepeana wakiolewa. Yakaja akasema pia kwamba nahisi mtu anakuwa anapata amani ya moyo zaidi akiwa free. Yakaja akasema kwamba ui amependeza jamani mwe. Yakaja akasema bado yule diva wenu sijui mtamtoaje kule kwa mganga wake. Manake alo amechoka vibaya lakini bado yumo. Yakaja akasema yule karogwa tunguli azimisha kolea. Anasema kwamba sisi wacha tu tuendelee kumlilia. Yakaja akasema pia kwamba sasa mtu kashakuwa mtu mzima, wachawi mnataka achike, kwamba sasa mtu kashakuwa mtu mzima, wachawi mnataka achike. Haya, anasema kwamba akaende wapi sasa akishaachika?